Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Hamisa Mobetto bwana ameweza kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram, na nadhani ni bado ni mwendelezo akiwa pale pale Ramada.
Yupo Ramada.
Toka siku ya jana aliweza kutusanua kwa mapicha tofauti tofauti, watu tukaona wamedata bwana na kiuno cha mtoto ya wowowo la mtoto lilikuwa design fulani hivi limetunatuna sana.
Kina Haji Manara kapendeza nini, kaumbo kake kako fresh. Of course mtoto alikuwa anaonekana kweli kaenda bichi na sio kaenda labda kutembea, yani kaenda bichi na kavaa nguo za kibichi bichi kweli kapendeza.
Unajua kuna hizi nguo za beach hizi siku zote aga ni za matamanio, za kutamanisha watu, lakini ukipate
Za kutamanisha watu, lakini hukipati. Yaani unatamani, unaumia, lakini humpati. Sema cheki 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 nyuma, cheki nyuma. Ah, mtoto ni hatari. Lakini ndio hivyo, nakula kwa macho inaitwa hiyo.
Sasa naona bwana, kwa muda huu mwanadada Hamisa Mobetto ameamua kumove on na kuachana na mapenzi kabisa.
Kweli.
Lakini vile vile hapa naona kwa namna moja au nyingine ameweza kuwajibu wale wote ambao walikuwa wanahisi kwamba yeye ni mwepesi, ni simple kumpata, kwamba muda wowote saa yoyote mtu yoyote anaweza akampata.
Kupatikana, kumpata. Au maanake ni mtu ambaye anajirahisisha sana kwa watu.
Unajua kipindi kile ambako amekuja nani yule Otile, waliweza kuongea maneno mengi sana.
Alikuwa na Otile Brown, okay. Alikuwa anasema Hamisa anaanza kutoka na Otile, mara tunamuonaga yuko na Vunja Bei, mara kwa maanake ni cheap, sio mwepesi kiasi hicho.
Oh, Hamisa mara mzee sijui nini, unajua zile mbona ni rahisi sana, lakini kumbe sio kiasi hicho, au sio? Sa huyu mwanadada Hamisa Mobetto bwana ameposti picha yake hiyo. Kwanza ameposti picha mbili. Ya kwanza ni hapo hivi ambayo inaonyesha kuna majengo kule kwa nyuma unayaona kabisa Ramada hapo, na hapa yuko ndo hapo swimming pool na nini, yuko na, watu wanasemaje? Ina maana Hamisa ulikodi hii na swimming pool, kwamba watu wengine wote hawao ni wewe na mpiga picha wako tu.
Peke yako, maana hatuoni mtu mwingine. Haonekani. Unajua yule ni superstar, hawezi akaenda kuogelea sehemu ambapo kuna watu wengi.
Sasa
Kwa anatafuta sehemu ambayo imetulia, watu wao ni wachache au ambayo ina gharama kubwa sana kuingia mle. Kwa hiyo anaenda kule kupata burudani, mwisho wa siku anarudi nyumbani.
Kupata burudani. Sio kwamba unaenda sehemu ambapo yani ukifika wanaanza kukushangaa.
Sehemu wanazao unakushikashika, mara mtu anakuzamia chini, anaibuka na wewe, amekung'ang'ania mguu, unasema vipi wewe nini?
So amekuja kuandika kwamba nimezama kwenye mapenzi na kufanya vitu vyangu mwenyewe. Nimezama kwenye mapenzi
Amezama kwenye mapenzi kufanya vitu vyake mwenyewe na mtu.
kufanya vitu vyake mwenyewe, sio kuzama kwenye mapenzi na mtu. Anasema kwamba minding my own business, kujali biashara zangu mwenyewe.
Okay. Kabisa.
Mimi si mrahisi kupatikana kama hivyo, kama mnavyofikiria kwamba mimi ni simple kupatikana kama ambavyo mnafikiria.
Mnavyofikiria. Kwa maana kazama kwenye mapenzi ya mtu fulani, kana ana hapana, yeye sio kirahisi hivyo, yani kwamba yeye anapatikana kivyepesi vyepesi hivyo.
Mimi ni very very expensive. Sio kirahisi hivyo. Yuko busy na kazi zake.
Yuko busy na kazi zake,
Sasa na Tanasha Donna Oketch yeye na anasema kwamba yeye yuko busy na kulea mtoto wake, yuko busy na kazi yake ya studio.
mtoto wake yuko busy na kazi yake pamoja na kulea mtoto wake,
Kwa hiyo naye pia anasema kwamba yeye pia yuko busy kufanya biashara zake na kufanya vitu vyake.
biashara zake, mambo yake yote tu yeye yanayomzunguka yeye mwenyewe, kulea watoto, kufanyeje, yani yuko busy na vile vitu vyake tu yeye mwenyewe.
Ndio kitu unajua kuna wanawake wengine ambao wanasema yani mimi kwa kweli nampenda sana mtu fulani, yani bila yeye mimi bwana siwezi hata kuishi.
Siwezi, maanake mtu yuko tayari kufa kwa sababu ya mtu fulani. Unashindwa kufanya michongo yako ya hela, unakuwa unamwaza mtu fulani. Eti yule mimi mkaka kwa kweli mimi siwezi, yule mkaka mimi namuelewa sana, mimi siwezi kufanya. Unashindwa kufanya kazi zako.
Kuna wanaume wengine wapuuzi, eti anakwazwa na mke wake, haendi kazini.
Na mpenzi wake. Eti anavurugika. Mimi siwezi, sina hata hamu ya kwenda kufanya kazi. Natoa wapi nguvu ya kwenda kufungua duka mimi? Umenivuruga. Sina hata nguvu ya kufanya kazi, nitawajibu vibaya wateja.
Una akili kweli wewe?
Mwanamke ambaye leo anaweza katembea mtaa pia akapata mshikaji mwingine akakupiga chini wewe, alafu unaona unakuwa unamwaminia kama vile ndio muokozi wako, mkombozi. Wapi na wapi? Kwa hiyo tutakuwa tuna balance, unasema balance shobo. Unampenda mke wako kwa wastani fulani au mpenzi wako, unapenda kazi yako sana, unatumia nguvu yako kubwa sana.
Napenda kazi yako sana. Ndio wanasema kwamba tumia hela kadri uwezavyo, vuruga, lakini usicheze na kazi.
Usicheze na kazi, yani usicheze na kazi. Kwa maana ukicheza na kazi inayokuingizia kipato, ukamthaminisha mwanamke kwamba mwanamke ndo furaha yangu kuliko hata kazi yako, utafeli sehemu kubwa sana.
Vile vile kwa mwanamke pia, ya kwamba bwana usimthamini sana mwanaume, ukaacha kukua kama Hamisa.
Hata kwa mwanamke pia.
Anasema kwamba yeye yupo katika mapenzi ya dhati, amezama kwenye mapenzi ya dhati na Kufanya kazi zake kuwa mwenyewe mwenyewe.
Na vitu vyake. Ye mwenyewe Kwenye yeye mwenyewe na shughuli zake zote zinazopambania kufikisha anapotaka kuwa.
Anasema kwamba sio cheap kiasi hicho.
Sio rahisi kunipata.
Sio rahisi kumpata kiasi hicho. Sasa naona hapa comment za waja zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa wa kwanza anasema kwamba enjoy baby, nakupenda mno. Enjoy bwana, nakupenda, kula burudani.
Kula burudani.
Unajua bwana, burudani ni mara moja moja.
Ya, siku moja moja tu naamua kujitoa na kwamba sasa hivi kidogo nipumzike, niweke akili yangu sawa. Unajua hata kama umevurugwa, ndio maana hata unashauriwa kwamba hata kama umevurugwa na mtu fulani, hebu tafuta mazingira ambayo yatakupa furaha. Yaani wewe tafuta mazingira yote kwamba akili yako ukaiweke sawa. Kama ni kwenda club, nenda club, ka bang, kacheze muziki, kafanyeje, rudi, utakuwa na mindset yako imeshakuwa mpya kabisa. Utakuwa na mawazo tena, si kuanza kufikiria vitu vingine nini, vitu kama vile. Kwa hiyo hata yeye pia kwenda kupata burudani kidogo ni kuseti akili yake ikae poa.
Huyu anasema kwamba this piece is on fire. Kuna sasa kwamba acha ujinga.
Nani tena? Hamisa. Acha ujinga.
Acha ujinga.
Anawavuruga watu. Ni hatari sana.
Kwa sasa kwamba nimekuona leo hapa Ramada. Ulikuwa umefuata nini ndugu yangu huko?
Au kaona kaandika location pale iko Ramada.
Kuna sasa kwamba kizazi sana isee. Anasema kwamba beautiful. Anasema kwamba baby I love you so much. Mwingine anasema kwamba kuoga.
Akawa ameenda kuoga.
Huko ni kuoga. Hivi hapo maana yake ni kwenda kuoga.
Kwenye maji mengi. Akawa ameenda kuogelea. Sio kuoga.
Kuna sasa kwamba cheers, kuna sasa kwamba wow. Mwingine anasema kwamba anasemaje, that is nice. Kwa sasa kwamba sijui nikagongee nyagi.
Au kagongee banana.
Vile kugongee nyagi zamishapata mimba yule.
Yule nani huyo?
Aliyeimba yule mdada yule kapata mimba, wale walimgongea nyagi.
Waje huyo mgongee nyagi si ni mbongo.
Hamna, yeye yule Mkenya yule tutawezana yeye.
Yule tutawezana. Kitambi Okonko tunakawezana. Shapigwa na mimba sasa hivi.
Sasa mimi akili mwangu sasa, yani kwa naona hii caption nakumbuka na hii si ngoma ya nani?
Usini kugongee. Usini kugongee banana.
Shishi Baby nani?
Ni yule mshikaji na
Yule sijui na nani yule. Kuna wengine wanasema kwamba Mobeiro, kuna sasa kwamba misa yake wewe, kuna sasa kwamba beautiful, kuna sasa kwamba you're so bright. Huyu hapa anasema hii ni kwa wazee wale wa kubeti. Tangazo.
Tangazo.
Watu wanabeti tu. Mheshimiwa anasema tufanye kazi.
Nani nimeona bana utani mmoja watu wanasema kwamba wale viongozi ambao wanaandamana kwamba sisi karibuni na nyie mtaani muonje joto la jua miaka 5, au muingie kwenye kubeti. Wanaambiwa wale wabunge ambao wamepigwa chini.
Ambao wamepigwa chini wale.
Ingieni kwenye kubeti na nyie muone sisi tumetesekaje huko mtaani kwa kubeti. Sasa pewa michongo wazee wa kubeti.
Kuna mayasa kwamba kameweza kumeweza kwamba kameweza kuweza.
Kumeweza.
Ana maana gani huyu?
Kameweza kuweza. Kamejua kujua.
Kuna sasa kwamba kazuri jamani. Kuna sasa kwamba kusoma SMS za mpenzi wako bila kushika simu yake. Hivi hao ndo wanatafuta kuvunja simu za watu, na kuvunja ndoa za watu hao.
Hao ndio wanasababishaga matatizo bana. Sasa bila kushika simu ya mpenzi wako kwa njia gani sasa hiyo?
Soma SMS bila kugusa simu. Uchawi huo ndugu yangu. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wambe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa. Ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.